Kwa kweli tujihimu, kuna ibada ambazo mtu anatakiwa azifanye kila siku. Tuliwahi kuambizana mara nyingi sana kuwa baada ya swala alfajiri Mtume swalla sallam sunna yake alikuwa anavuta uradi tu, analeta adhkar mpaka linachomoza jua. Na uradi ni kufanya ibada ya uradi, maanake ni nyuradi zozote hizi. Anaweza mtu akasoma Qur'ani, anaweza akasema astaghfirullah, anaweza akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza akawa anaomba dua. Yani dhikri aina yoyote utakayoifanya wewe, alimradi ufanye ibada hiyo mpaka jua lichomoze. Na kwa sasa hivi takriban ni saa 12 na dakika 20 na kadhaa. Kwa hiyo ikifika angalau baada ya hapo kwa dakika 15, kama ikifika saa 12 na dakika 40, basi mtu unaswali rak'atayn. Ukifanya hivyo unapata fadhila na ujira wa mtu kuwa sawa sawa na umefanya ibada ya hija na umra, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man jalasa yadhkurullah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn, au kama qala alayhi salatu wassalam, kutibat lahu ajru hijjatin wa umra tamma tamma. Mtu atakayefanya hivyo ataandikiwa ujira wa hija na umra. Watu wanaenda hija na umra wanatoa mamilioni ya mapesa, we thawabu hizo unazipata kwa kukaa tu baada ya wakati kama huu alfajiri mpaka kuchomoza jua, mpaka ukavuta dakika 10 15, baadaye ukasali rak'atayn, ushapata fadhila kubwa sana. Hivyo kweli mtu unazipoteza fadhila kama hizi. Kama zimekupita katika mwanzo wa Ramadhani, basi zisikupite katika siku 12 zilizobakia hizi. Na wanawake vile vile walikuwa majumbani, na wao tuwaambie vile vile, na wao waone umuhimu wa kufanya hivyo. Isiwe mtu kamaliza na moja kwa moja anakimbilia kwenda kulala. Utalala mpaka leo? Utalala ukishakumaliza hapo saa 1 asubuhi lala. Kwa wale hasa watu wa majumbani hawana kazi, kuanzia saa 1 asubuhi wewe lala, saa 1 lala mpaka saa 2, saa 3, alafu amka, endelea na shughuli zako nyingine, soma Qur'ani. Tukithirishe kusoma Qur'ani, angalau usikose basi japo juzuu moja au juzuu mbili au juzuu tatu kwa siku. Kwa siku zilizobakia hizi, kama mtu atajihimu juzuu tatu, maana yake anahitimisha hatma nzima, anasoma hatma nzima, anaizunguka Qur'ani nzima. Kwa hiyo tusipoteze fadhila. Na wale waliokuwa hawana uwezo wa kusoma Qur'ani, basi wasome. Hawawezi kusoma msahafu mzima, wasome wanachokijua. Ikiwa wewe unaweza kusoma juzu amma, basi isome juzu amma kila siku nzima, utapata fadhila kwa umesoma juzu nzima. Soma juzu amma nzima, au soma suratul Mulk mpaka mwisho wa juzu amma, utapata juzu mbili. Au soma kuanzia suratul Mujadila, nayo ni juzuu ya 28 mpaka mwisho, utapata juzuu tatu. Sasa huwezi hayo yote, basi soma unachokiweza wewe. Alimradi wewe soma Qur'an. Ukisoma kul huwallahu tupu, Mtume swalla sallam sahaba wake kasimama usiku anasoma kul huwallahu, na wewe kaa kitabu soma kul huwallahu tu shekhi. Hata hivi umemaliza alfajiri, wewe kaa pembeni soma kul huwallahu, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad. Wewe soma tu. Anasema Mtume swalla sallam, innaha lata'dilu thuluth alquran. Hiyo qul huwallahu thamani yake ni thuluth ya Qur'an. Ina fadhila kubwa sana. Ukisoma mara tatu unahesabiwa kama umesoma Qur'ani nzima. Kwa hiyo wewe soma qul huwallahu tupu itakushinda pia hii. Yaani hakuna sababu ya mtu kuacha kusoma Qur'an. Soma unachokiweza. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Cheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadiri ya uwezo. Kuweni wasikivu, mtiini Mwenyezi Mungu, toeni mali kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge. Hayo ni mambo ya kheri makubwa sana anahusiwa. Kwa hiyo kwa kweli tujihimu sana, tujihimu kwenye mambo haya ya ibada. Tusome kidogo katika mlango huu, babul mujahada. Qala Allah Ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Na hakika wale ambao jahadu fina, watakaofanya jitihada kwetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu za kheri, tutawaongoza katika njia ya siratul mustaqim. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, tambueni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala siku zote anasimama kwa kuwaunga mkono, kwa kuwanusuru, kwa kuwahifadhi wale watu ambao waliokuwa wanafanya ihsan na kuwasaidia watu. Inna Allaha lama'al muhsinin, kuwa Allah anasimama na wewe. Ili jambo kubwa sana wallahi. Sababu sema inna Allaha ma'a sabirin, na hapa imeambiwa inna Allaha la ma'al muhsinin, pametiwa lam ya ziada ile inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu hakika Yuko pamoja na wenye kusubiri. Hapa hakika Mwenyezi Mungu hakika kabisa yuko pamoja na watu wenye kufanya ihsani. Imetiwa lam na hii lamu taukidi ya kutilia mkazo zaidi kuliko vile mwanzo. Kwa hiyo kuonesha kuwa ihsan ni jambo kubwa sana. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Yeye alikuwa mkarimu sana katika mazingira yake ya kawaida, na kwenye Ramadhani ndio anazidi hasa ukarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuchukue haya, mtu aliyekuwa na kidogo cha ziada msaidie mtu aliyekuwa mnyonge, jirani yako, ndugu yako, jamaa yako, unazidi kupata fadhila na ujira mkubwa. Usisubiri kwa mtu mpaka aje akuombe, saidie kitu fulani bwana, sina futari, sina hichi. Usisubiri mpaka akuombe. Wewe una uwezo, msaidie mtu. Najua jirani yako hali yake si nzuri, nenda kanunue tu unga kilo 5, mchele kilo 5, sijui sukari kilo 3, kilo ngapi, maharagwe kilo 3, kilo 4, alafu mna mafuta, mpelekee tu shekhe, ushapata ujira. Usisubiri mpaka wewe aje akuombe. Man fattara saiman kana lahu ajru siyamihi min ghairi an yanqusa min ajri min ujuri shay. Mtu atakaye mfutarisha mtu aliyekuwa amefunga, basi anapata ujira wa ile funga yake yote pasi na kupungua yule ujira wake, na yeye anapata ujira kama ule. Kwa hiyo tuna fadhila kubwa sana, tusipoteze. Kama tumepoteza mwanzo wa Ramadhani, basi bado fursa tunayo. Siku kweli ni chache zilizobakia, lakini tuzitumie kwa uzuri. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Anasema vile vile Imam An-Nawawi ameweka hii aya Mwenyezi Mungu ya sura Al-Hijr ya 99, muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikujie yaqini, kwa maana ya kuwa mpaka mauti yako yafike. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila, taja jina la Mola wako na muabudu kweli kweli, ay inqati ilayhi, wewe tumia muda wako, jikate kwa ajili ya kufanya ibada. Hapa tunakurubiwa na kuingia kwenye kumi la mwisho, bado siku tatu tu, siku ya 4 ya 5 tunaingia kwenye kumi la mwisho, kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa msikitini itikafu, na sisi tunatakiwa angalau kwenye msikiti wetu tuhuishe itikafu, tuhuishe itikafu. Yani mimi mwenyewe nilikuwa ninawaza manake nikae hapa itikafu, lakini nimefungika na darsa za Qur'ani ambazo zitaendelea mpaka mwisho wa Ramadhani kwa pale msikiti wa Mbuyuni. Kwa hiyo tujibu, tuhimizane, watu wakae itikafu, wakae itikafu. Ikiwa mtu huna kazi au una kazi ambazo unaweza ukamkabidhi mtu na zikaenda uzuri, basi mkabidhi mtu, tenga muda wako, kaa itikafu. Huisha sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iya fil janna. Wewe utaki hayo shekhe? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayehuisha sunna yangu, mwenendo wangu wa kheri, huyo amenipenda, na aliyenipenda basi atakuwa na mimi peponi. Allah tujalie na sisi tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani fadhila kubwa sana hizo, kubwa sana kweli kweli. Yani kwa sababu biashara hizi hazishi shekhe, hazishi kabisa. Kwa hiyo kama unaweza ukapanga mipangilio yako, watoto unao wakakusaidia kukusimamia, basi bismillah. Au kama mko watu wawili mnashirikiana kwenye biashara uzuri, na mmoja akiwa kama kasafiri, inawezekana mwingine akajitenga, basi wakubaliane, bwana mimi naenda itikafu bwana, kwa hiyo ifanya mambo yako bwana, basi hakuna tatizo, mtapata ujira wallahi, mtapata ujira nyote pamoja. Yule yuko dukani atapata ujira wa itikafu, na wewe uliko huku utapata ujira wa itikafu, kwa sababu yeye ndo amekuwezesha wewe kwa ajili ya kukaa itikafu. Kwa hiyo alikusaidia wewe, sawa eh? Kwa hiyo anakuwa sharika laka fil ajr, anakuwa na ushirika katika ujira. Tusiache vitu kama hivyo wallahi, hatujui, inawezekana ndo Ramadhani zetu za mwisho hizi, si hatujui Sheikh. Binadamu, inawezekana Ramadhani yako na ya mwisho hii unamaliza, pengine huna nyingine huko mbele. Kwa hiyo tujipinde katika ibada. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayefanya mithqala dharratin, jambo dogo sana la kheri, ataliona tu jira wake, haupotei. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Vile vile ameitaja na kuiweka hapa aya ya Mwenyezi Mungu ya sura Al-Muzammil aya ya 20, chochote utakachofanya kwa ajili ya nafsi yako, yani vile ukitoa wewe, sio kuwa unatoa unamsaidia mnyonge, kiukweli hasa unatoa unajipa mwenyewe, lakini umeitanguliza tu ikufae huko akhira unakoelekea. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na Mwenyezi Mungu anaahidi tajiduhu inda Allah, mtakikuta tu kwa Mwenyezi Mungu. Maanake hicho ni chako mwenyewe umejiwekea pale, imeonekana umemsaidia mtu, lakini kwa kweli umejisaidia wewe mwenyewe.
Tena umejisaidia kwa wakati ambao utakaokuwa wewe una shida kubwa sana ya kupata msaada kama huu. Kwa hiyo hii ndio fursa yenyewe, lakini mwanadamu haoni. Waqala ta'ala wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, chochote mtakachotoa katika khairi Mwenyezi Mungu anakijua. Sio anakijua manake anakifahamu hicho mesha, sio manake hivyo. Manake Mwenyezi Mungu anajua ulichofanya, anajua jitihada yako, anajua ikhlasi yako, na atakulipa, wala hakuna kitakachopotea. Hadithi aliyoweka hapa ni Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala anasema hivi, yani hii ni hadith qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, atakayemfanyia uadui kipenzi changu huyo nimemtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in, na hakuna jambo ambalo mja atajikurubisha kwangu mimi, ahabba ilayya, jambo ambalo ninalipenda linapendeza sana kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi, kwanza afanye mambo ya faradhi. Yani wewe kabla hujaswali hizo sunna, swali hii faradhi, ihifadhi. Wallahi kuna watu wamehifadhi faradhi ya funga ya nini, swala za kawaida hizi swala tano toka Ramadhani imeanza hajakosa mtu hata takbiratul ihram. Yani toka imeanza Ramadhani mpaka leo kuna watu hawajakosa hata takbiratul ihram, achilia mbali kukosa jamaa. Yani swala inakimiwa, yeye yuko kwenye safu, anapata mtu takbiratul ihram. Na bado tuna fursa. Yani ikiwa wewe utaweza kupata takbiratul ihram kwa muda wa siku 5 au siku nane, manake umepata sala 40. Sala 40 unasali na takbiratul ihram, jambo kubwa sana. Ni kuwa wewe hujakosa jamaa, hujakosa takbiratul ihram, huko unasali pamoja na imam, ni jambo kubwa sana. Usipoteze fursa, tunazo na inawezekana. Ni mtu mwenyewe tu kujikubalisha, bwana, kuanzia sasa mimi nakwenda msikitini kabla ya dakika 10. Yani kabla ya muda kwa dakika 10 mimi nitakuwa nishafika msikitini. Basi kusha habari. Ukishakuweka mkakati kama huo ushamaliza matatizo. Wewe utapata tu hizo fadhila. Allah kaziweka, ni wewe mwenyewe tu kujikubalisha. Kwa hiyo mtu, jambo la mwanzo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya mambo ya faradhi. Kwa upande wa zaka, kutoa zaka. Kwa upande wa funga, kufanya funga ya faradhi. Hija, hija ya faradhi. Baadaye sasa, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Baada ya hapo hatoacha mtu kujikurubisha kwake yeye Allah jalla jalalu mpaka atapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ni katika maulia wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Allah atujalie katika hao. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda sasa, kitakachotokea nini? Tizama fadhila unazozipata. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taitu wa la in ista'adhani la u'idhanna. Rawahu al-Bukhari. Anasema kuwa fadhila utakazopata, sikio lako, macho yako, mikono yako, miguu yako, hivi vote vitafanya vitu ambavyo vinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hutokurubia wewe katika maasi kwa kupitia viungo hivi. Mwenyezi Mungu atakupa taufiki na kukuhifadhi kwenye viungo vyako hivi vote. Na baada ya hapo haitoshi, ukimwomba Mwenyezi Mungu atakupa. Na ukimtaka hifadhi, ya Rabbi nikinge na kitu fulani, atakukinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila kubwa sana. Kwa hiyo inshallah tutosheke na hayo machache kwa hizo aya tulizosoma na hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuendelea kwa siku ya kesho inshallah, Allah akitujalia uhai na uzima. Tukipata taufiki basi inshallah tutakuja kuendelea. Kwa hiyo tujitahidini, tumuombe Allah atupe kila la kheri, atupe na husnul khatima, atumalizie Ramadhani kwa kheri. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا، ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاطر بشفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.